Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Kuna story ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii ambazo zinamhusisha msanii ALIKIBA pamoja na SHILOLE ambao wamekuwa wakirushiana maneno katika mitandao ya kijamii siku mbili tatu hizi, na kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho hatukijui wa Tanzania kuhusiana na bifu hii ambayo imeweza kujitokeza kati ya msanii ALIKIBA pamoja na SHILOLE. Na moja ya kitu ambacho kinatajwa katika bifu hii ni kwamba ALIKIBA alikuwa hapendi kumwona SHILOLE akiwa karibu sana na Diamond Platnumz, na SHILOLE alitoka na kufunguka mambo mazito sana ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini leo hii msanii ALIKIBA ameweza kufichua siri na kuweza kuvujisha screenshot za chatting za SHILOLE, ambapo SHILOLE siku hii ya leo ameweza kumtafuta ALIKIBA na kuweza kumwomba msamaha ili waweze kuyamaliza na waweze kurudi kama zamani, kwa sababu ameona si sahihi kwa kile ambacho alikifanya. Hivyo basi ametamani waweze kusamehana na waweze kurudiana kama zamani. Na kitu cha kwanza ambacho nataka nikwambie hapa, kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video yako, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja. Message ya kwanza ambayo ALIKIBA aliweza kutumiwa na official SHILOLE ilikuwa inasema hii ALIKIBA. Na message ya pili tena SHILOLE akaweza kumtumia ALIKIBA na kumwambia sole kwa yaliyotokea, na msanii ALIKIBA hakuweza kujibu message hata moja, na akaja kusema kwamba mimi kama binadamu na mapungufu yangu, naomba tukae tuyamalize. Hiyo message aliweza kuituma SHILOLE kwa ALIKIBA, na ALIKIBA baadaye akaamua kumjibu kwamba kwani mimi na wewe tuna ugomvi? Akaambia hapana, mimi na wewe tuna ugomvi, lakini sipendezwi na hichi ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii, na tunaleta taswira mbaya sisi kama wasanii na watu ambao tumekuwa tukifanya kazi ya aina moja, yani mziki wa Bongo Flava. Na swala hili limeweza kuwagusa watu wengi sana, wengi wakaanza kufunguka na kusema kwamba ALIKIBA na SHILOLE wangetakiwa wakae waweze kuyamaliza masuala haya, kwani si vyema kuweza kuona wasanii wakubwa kama hawa wanafanya mambo ya ajabu katika mitandao ya kijamii. Na swala kubwa ambalo liliweza kuibuka ni kwamba SHILOLE aliweza kulalamika na kusema kwamba kwa nini yeye alitajwa na ALIKIBA kwamba alizamia katika shughuli ya uzinduzi wa album ya Only One King. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kiliweza kumuumiza SHILOLE, na ALIKIBA akasema kwamba yeye hajamwalika, alishangaa tu amezamia. Nini maoni yako kuhusiana na swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out.